Tutakuwa na tafakari nzuri ya maandiko matakatifu. Tutajifunza kwa furaha, tutajifunza kila mtu aelewe zaidi, lakini basi ni shauku kwamba Mungu aliye mwalimu mkuu atufundishe kwa kina zaidi. Maana anasema katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3 kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyeje? Uliyemtuma. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Yesu aliomba kwa wanafunzi, lakini aliomba kwa waumini wote mpaka mwisho wa wakati, kwamba tumfahamu sana huyo Mungu. Yaani tumfahamu sana nani? Mungu. Na tukimfahamu sana Mungu, uongozi wa kanisa hautapata tabu. Tukimfahamu sana Mungu, viongozi wa serikali hawatapata tabu. Tukimfahamu sana Mungu, walimu mashuleni hawatapata tabu. Tukimfahamu sana Mungu, viongozi wa kwaya hawatapata tabu. Tukimfahamu sana Mungu, usafi kanisani utakuwa unafanywa vizuri. Tukimfahamu sana Mungu, watu watakuwa wanamwabudu Mungu kwa furaha. Na ndio maana Yesu akaja akaomba akasema, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa. Niwakaribishe basi tuweze kuomba, alafu tutakwenda kuzungumza machache. Baba mwema na rafiki yetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa sababu ya huruma zako nyingi. Asante kwa sababu ya mpango mkubwa na mpango mpana wa ukombozi. Tunapokwenda kujifunza mchana wa leo, endelea kusema nasi, endelea kutuvuvia Roho Mtakatifu, endelea kutufundisha, na zaidi sana Kristo ukaonekane maishani mwetu, ukaonekane katika mioyo yetu, na hivyo tukajifunze tukakufahamu sana na mpango wako wa ukombozi. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kwamba wageni kwa wenyeji hatutapungukiwa, kwa pamoja wote tutajazwa baraka zako. Tunaomba na kuamini machache haya katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Wimbo namba 51 ndio wimbo ambao umetuongoza kwenye ibada mchana huu wa leo. Yesu Mwokozi. Yesu namna gani? Yesu Mwokozi. Yesu Mwokozi kwa hakika ananipa furaha na amani. Ni mrisi, amenifanya niwe mrisi wa wokovu wake, na kwa damu yake anasema natakaswa, natakaswa kwa damu yake. Na mwandishi anasema kwamba habari hiyo ikawe wimbo wangu, na kwa sababu habari hiyo ni wimbo wangu, daima nitamsifu nani? Nitamsifu Yesu. Anasema nijitoapo nina raha, na kwa imani namuona nani? Namuona Bwana. Anasema kwamba ananiletea malaika wananilinda niokoke. Lakini katika ubeti mwingine anasema kwamba hali na mali anaitwa, katika Yesu nabarikiwa. Tena anasema kwamba nikimngoja kwa subira, wema wake unanitosha. Habari hiyo ndio wimbo wangu, na habari hiyo ikawe wimbo wako. Kwa wale wanaoandika, unaweza ukaandika mpango mkubwa wa wokovu. Mpango mkubwa wa nini? Wa wokovu. Kuna vitu vichache ambavyo najua fursa ya ibada ni fursa ya kumtafakari Mungu. Fursa ya ibada ni fursa ya kuchimba zaidi maandiko. Ni fursa ya kwenda ndani zaidi. Ni fursa ambayo kila mtu aliyepata nafasi ya kuja kwenye ibada hiyo anapotoka atoke akimwona Yesu katika maisha yake. Atoke akiuona wokovu mkuu ambao mbingu imeutenda katika maisha yetu. Na hivyo basi unaweza ukaandika mpango mkubwa wa ukombozi. Tutakuwa na mfululizo wa mada hizi. Tunapokaribia sikukuu za vibanda, tutakuwa na mfululizo wa mada hizi. Na katika Injili ya Yohana sura ile ya 7 mstari wa 2 ni mahali ambapo nilipenda nianzie hapo, lakini pia nilipenda pabaki kuwa kiini cha somo. Ni kweli nitakwenda kwa upana zaidi, lakini nataka Yohana sura ya 7 mstari wa 2 pawe kiini. Napo panasemaje? Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa namna gani? Ilikuwa karibu.
Injili ya Yohana sura ya 7 inazungumza kwa kina sana kuhusu habari ya sikukuu ya vibanda. Injili ya Yohana sura ya 7 inazungumza kwa kina, na nilipokuwa nikitafakari ndani ya juma hili nikawa natafuta, nikagundua kwamba kumbe katika Injili ya Yohana, Yohana amezungumza kwa kina sana kuhusu matukio ya Kiyahudi. Sura ya 7 amezungumza kuhusu habari ya sikukuu ya vibanda. Sura ya 13 amezungumza kuhusu habari ya sikukuu ya Pasaka au mikate isiyotiwa chachu. Na katika Injili, katika hivi vitabu vinne vya Injili, ni Yohana peke yake anayezungumzia kuhusu habari ya sikukuu za vibanda na habari ya Pasaka. Katika Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ni Yohana peke yake anayezungumza kwa kina sana kuhusu habari ya sikukuu za Kiyahudi. Sasa wakati nilipokuwa natafakari najifunza, unajua unapojifunza kuna vitu unajioji. Nilikuwa napitia ukakasi nikasema kwa nini Mungu aliruhusu Yohana aandike aseme sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu? Inaweza ikakupa changamoto kwa wakati wako, wakati mwingine utakapokuwa unajifunza na watu, au unapoitambulisha sikukuu ya vibanda kwa watu, au unapojifunza na mtu kuhusu habari nyingine yoyote, inaweza ikakupa tabu kwamba kwa nini Yohane ataje kuhusu habari za Wayahudi sana. Nataka nikupe tu faida moja. Nikupe faida moja. Lazima ufahamu muktadha wa uandishi wa Biblia. Vitabu hivi vinne vya Injili vimeandikwa kwa muktadha tofauti tofauti tofauti. Vina muktadha tofauti tofauti tofauti. Mathayo anapoandika Injili yake, ambaye ni mwandishi aliyeandika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo muktadha wake, namna alivyoongozwa na Roho wa Mungu, namna ambavyo Mungu alitaka ujumbe wake uende wapi. Ujumbe wa Mathayo hasa uliandikwa kwa viongozi wa taifa la Kiyahudi wa wakati huo. Viongozi wa taifa la Kiyahudi la wakati huo, hasa kabisa muktadha wa Mathayo alikuwa na muktadha hasa kabisa. Sehemu kubwa sana ya ujumbe wake ilikuwa inawagusa wao. Yaani nazungumza kuhusu habari ya wakuu wa makuhani, nazungumza kuhusu habari ya Masadukayo, nazungumza kuhusu habari ya Mafarisayo, nazungumza kuhusu habari ya waandishi. Hao walikuwa ni watu maalum, watu maarufu katika nyakati zao. Na hivyo unapojifunza utagundua kwamba Mathayo ujumbe wake mkubwa ni kweli ni injili kwa mataifa yote. Sio kwamba sisi haitufai, hapana. Ni kwa mataifa yote. Lakini ina mlengo mkubwa kwa viongozi wa wakati huo. Na ndio maana tunapoenda katika ile sura ya 20 ngapi, ameitenga sura nzima akisema ole wenu Mafarisayo, ole wenu Masadukayo, ole wenu waandishi, ole wenu. Kwa hiyo unagundua muktadha wa mwandishi. Lakini Marko injili yake ilijielekeza moja kwa moja kwa Warumi ambao ndio waliokuwa wanatawala wakati huo. Na Marko Roho Mtakatifu alikuwa na kusudi kwamba Warumi waufahamu mpango wa ukombozi. Na ndio maana hata namna ilivyoandikwa injili ya Marko ni tofauti pia na namna alivyoandika Mathayo. Hata sura zake ni fupi. Utakapochunguza kwa umakini utagundua hicho kitu. Lakini pia Luka, mwandishi Luka injili yake ni kwa watu waliotawanyika, wa mataifa yote, wa kabila zote. Luka mwandishi. Na unaona Roho wa Mungu pia anamtumia sana, hata Mtume Paulo ndiye anayemtumia kuandika karibu nyaraka nyingi, na ndiye anayetembea na Mtume Paulo karibu kote. Yeye ndiye aliandika pia kitabu cha Matendo ya Mitume chote, Luka. Na yeye ndiye aliandika nyaraka nyingi ambazo Mtume Paulo ameziandika. Baadhi ya nyaraka chache sana ambazo Paulo aliziandika mwenyewe, anasema hii ni kwa mkono wangu mwenyewe.
Lakini ukiona hiyo haipo, maana yake ni kwamba mwandishi ni Luka. Sasa Yohana mwanafunzi mpendwa ambaye alikuwa mdogo kuliko wote, injili yake ilijielekeza moja kwa moja kwa Wayahudi. Yaani yeye alijikita, yeye alidili na Wayahudi tu. Roho wa Mungu anamwambia zungumza na Wayahudi na kuelekeza kwa Wayahudi. Utakaposoma kitabu cha Injili ya Yohana unagundua namna ambavyo hata matukio yake anayoandika uyaoni pia sehemu zingine. Hata ile harusi ya Kana ya Galilaya unaipata kwa kitabu kingine. Hata ukienda kule mwishoni kwenye msalaba wa Yesu, Pilato anapoandika anaandika Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Na ni Yohana pekee anayeandika vitu hivi kwa umakini. Yaani yeye alidili na Wayahudi na matukio ya Kiyahudi. Na hivyo alitaka awaelekeze Wayahudi wote kwa nani? Kwa Mwokozi wao. Sasa unaposikia kwamba anasema, maana ni mwandishi yeye, anasema anapotaka kuzungumzia tukio fulani la mbele, unapomsikia anaposema kwamba na sikukuu ya Wayahudi, haina maana ya kwamba watu wa makabila mengine na mataifa mengine sikukuu ya vibanda sio yao. Haikuwa na maana hiyo. Alikuwa na maana kwamba yeye Roho amemwelekeza adili na watu gani? Wayahudi. Maana sikukuu ya vibanda sio ya Wayahudi peke yao. Lakini sasa anapotambulisha, anapotaka kusema vitu fulani vya kule mbele, tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Leo nitagusa hapa kwa ufupi sana, kwa sababu leo nataka nidili na kitu kingine. Nataka nidili na kitu kingine ambacho cha msingi zaidi katika mpango huu. Anapokuja kusema kwamba na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa namna gani? Ilikuwa karibu. Ilikuwa karibu. Na kwa kweli wakati Yohana anapoandika habari hizi anapoandika habari hizi Yohana, unagundua kabisa kwamba mlengo wake hasa ilikuwa ni kwa Wayahudi. Lakini wala mlengo wake haukuwa kwamba sikukuu ya vibanda inawahusu Wayahudi. Sasa nikianzia kutoka mahali hapo, nataka nizungumze kitu kimoja cha msingi sana. Unajua, niwape tu siri kubwa. Tuliwahi kujifunza mwongozo fulani, mwandishi akasema kwamba kuna baadhi ya watu wameichukia Sabato tu kisa kwa sababu Sabato wanasema ni ya nani? Ya Wayahudi. Si ndio hivi? Kuna baadhi ya watu pia wamemchukia Yesu kwa sababu tu kisa Yesu ni nani? Myahudi. Na kuna watu tu hata hizi sikukuu za vibanda wamezichukia eti kisa tu kwa sababu Biblia amesoma mahali fulani wanasema kwamba sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa namna gani? Karibu, si ndio hivyo? Unajua, nikwambie tu kwamba kitu ambacho unachokiona wewe kwa mtazamo huo sio kwamba kweli wote wanakiona kwa mtazamo huo. Wewe unapotazama Sabato kwamba ni siku ya ibada, sio kwamba ulimwengu unaitazama hivyo. Wewe unapomtazama Yesu kwamba ni Mwokozi, sio kwamba ulimwengu unamtazama Yesu kama Mwokozi. Wanamtazama Yesu kama ambaye aliyeuawa na Wayahudi. Tena wengine wanasema kwamba yani hao dini yao pamoja na wale waliomuua Yesu. Hamjawahi kusikia vitu kama hivyo? Wale wanaolala, mimi sina mambo ya mayai, mambo ya kuku ya kuwaletea hapa, mimi sina. Mimi niwaambie tu kwamba mimi mambo ya mayai sina, kwa sababu mimi nazungumza na watu wazima. Sasa nilete mayai ya nini? Mimi kitengo changu sio cha kuongea na watoto, naongea na watu wa namna gani? Sasa ukitaka nikuamsha amshe mayai, mimi ya kukuamshia sina. Na niliona wakati mhubiri anahubiri hapa, watoto wote wale wadogo wadogo walikuwa wanasogea mbele. Wanasogea mbele. Wanasema kwamba ufalme huu unaweza ukawa ni wa kwetu wakati wote. Kutoka sasa hivi ufalme huu unaweza ukawa namna gani? Ila mara mhubiri alipoondoka na watoto nao wameondoka, wadogo wadogo tusiwaone hapa mbele. Sasa hivi hawapo. Unajua bwana, hawa watu lazima utumie vitu vya kuwafundishia kama sumaku ya kuwanasa waje. Sasa na nyinyi watu wazima nifanyie hivi hivi. Eti. Kwa hiyo nikiwa mayai sina basi mnasinzia. Ah, msisinzie bwana. Sasa unajua kuna watu wana mtazamo hasi na Wayahudi.
Yaani hata mpango wa ukombozi ambao umejengwa chini ya Wayahudi wanautazama tofauti, wanaona kana kwamba Mungu amekosea. Asema Wayahudi bwana wale ndio waliomuua Yesu. Wakisikia Sabato wasema Sabato ya Wayahudi. Wakisikia wokovu Wayahudi. Najua niwaambie tu kitu cha msingi. Mungu ni mwalimu. Nasikia wapendwa, eh? Mungu ni mwalimu. Na nimepata faida sana ninapoendelea kujifunza huu mpango wa usomaji wa Biblia kwa mpango, napata faida sana. Nagundua namna ambavyo jinsi Mungu alivyo wa ajabu. Yaani nagundua jinsi Mungu alivyo wa namna gani? Wa ajabu. Yaani ndipo nasema kwamba kwa kweli kama kuna mwalimu, Mungu ni mwalimu wa kwanza. Wale wanaotembea kwenye ule mpango wa usomaji wa Biblia kwa mpango, anapowaketisha wana wa Israeli na kuwapa maagizo na kuwapa maelekezo, anawaambia hiki mtakula, hiki msile, hiki msifanye, hiki fanyeni, hiki hivi, hiki hivi. Ni maelekezo, ni maelekezo, ni mwalimu. Sasa kwenye mpango wa ukombozi Mungu asingeufanya kwa namna tu holera. Yaani Mungu asingefanya kwa namna gani? Holera. Na ndio maana sasa unaweza ukaona namna ambavyo walivyoweka system nzuri. Kwanza alimuita mtu na anasema kwamba kutoka kwa huyo mtu akalete watu, na kutoka kwa hawa watu amuinue Mwokozi, na kutoka kwa Mwokozi huyu ulimwengu wote ufanyeje? Uokolewe. Na system hii aliianza mbali tangu alipomwita nani? Ibrahimu. Ibrahimu akaja akazaa uzao wake, akasema kutoka kwako wewe mataifa yote yatafanyeje? Watabarikiwa. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa Ibrahimu. Wala hakuwa mzee wa Kipogoro Ibrahimu, wala hakuwa mzee wa Kisukuma au mzee wa Kijita, lakini alikuwa ni mtu ambaye aliyeitwa kutoka katika nchi ya Uru wa wapi? Uru wa Wakaldayo, kwamba uje. Na alipoitika kwamba kupitia kwa uzao wako nitakwenda kuleta mibaraka kwa kupitia, yani kupitia kwa uzao wako mataifa yote watabarikiwa. Na sitaki kueleza sistimu yote jinsi ilivyokuwa ndefu, lakini ilifika wakati kupitia kwa ukoo huu, kupitia kwa familia hii. Na ndio maana ukitaka kufahamu zaidi, Mathayo anapoandika kwenye kitabu chake cha Mathayo sura ya kwanza tu, anaanza kutaja ukoo wa nani? Ukoo wa nani? Katika ukoo wa Yesu Kristo pale huwezi kumuona Mpogoro ametajwa pale hata mmoja, wala Msukuma pale kwenye ukoo wa Yesu Kristo hayupo. Lakini haina maana kwamba hawa Wapogoro hawatakiwi. Mungu alitaka apitishe mpango huu mkubwa kupitia kwa taifa gani? La Kiyahudi. Na kwamba kwa kupitia kwa taifa la Kiyahudi, na huko ndiko alikoweka misingi ya elimu zote, na kupitia kwa taifa hilo maagizo na maelekezo yote watu wanapaswa kuchukua na kuishi kulingana na mila hizo. Unajua sisi ni watu wa makabila tofauti. Hapo kuna Msukuma, kuna Mpogoro, kuna Mwaya, Mnyakyusa, Sunani, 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 kwa tamaduni zetu. Lakini hizo sio desturi ya kwenye Biblia, wala sio tamaduni ya kwenye Biblia. Na ndio maana sasa nikupe tu siri, hata Biblia ilivyoandikwa huwezi kuona humu mpunga ukatajwa. Humu hamna mpunga. Au mshawahi kuona mpunga humu? Humu kuna wali. Eti. Mahindi yamo humu. Eti kuna mahindi yanaweza ikawemo, lakini unaweza ukaona mtama, unaweza ukaona uwele, ngano, zabibu. Si unaviona vitu vimetajwa humu eh? Haya ni mazao ambayo wale ambao Mungu aliwatumia ndio walikuwa wakiyalima, na ili awafundishe kwa mifano ifahamike zaidi. Na ndio maana unakuta mazao haya yamefanyejwe, yametajwa. Yaani kama nabii aliyeandika kitabu fulani alikuwa hapa Mwaya, basi mahindi yangetajwa, kwa sababu Mwaya tunalima nini? Na ufuta ule ambao tunaupenda sana ungetajwa. Ufuta pia nao ungekuwepo, gladi. Maana unasikia mpenzi wa ufuta sana. Na ufuta pia nao ungetajwa. Lakini kwa sababu hakuna nabii aliyetoka Tanzania, manabii wote na mitume 90% walikuwa katika taifa gani? La Kiyahudi. Walikuwa kwa taifa la Kiyahudi. Lakini sio ukiacha tu manabii. Maana hata Yesu mwenyewe Mwokozi wetu Si alizaliwa ndani ya nini? Si babake Yusufu naye si Myahudi? Na mamake Mariamu naye si mtoto wa Kiyahudi? Si ndio hivi? Sasa twende katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4. Huyu mwanafunzi ambaye aliandika sana habari za Wayahudi. Ambaye ameandika sana habari za Wayahudi. Injili ya Yohana sura ya 4. Mahali ambapo Yesu alikuwa anazungumza na dada mmoja ambaye si Myahudi. Kwa asili zamani walikuwa Wayahudi, ila wakati Yesu anazungumza naye hakuwa nani? Hakuwa Myahudi. Sasa katika mstari ule wa 19 anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa huu nani? Huu nabii. Yaani wakati unazungumza mambo yao, umezungumza, nafikiri mnafahamu kuzungumza. Akasema wewe sio mtu wa kawaida. Mimi nafikiri wewe uko nabii. Sasa akasema kama wewe kwa kuwa ni nabii, nataka unisaidie jambo moja. Mstari wa 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, lakini nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kufanyeje? Kuabudia. Mimi ninapokuangalia angalia wewe naona wewe ni nabii. Na kwa kuwa ni nabii naomba unisaidie jambo hili. Sisi wazee wetu kwa kweli ibada zetu zote kwenye mlima huu. Mlima unaitwa Mlima Gerizim. Ndipo mahali ambapo Wasamaria wote walikuwa wanaenda kuabudu hapo. Sasa anasema mimi naomba tu unisaidie kwamba je, tuko sahihi au vipi? Kwa kuwa nimekuona kwa mambo ulioniambia na nimetambua wewe ni nabii, nisaidie na hili. Mstari wa 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima wala wapi. Yesu kwanza anamwambia kwamba ibada ile alikuwa anaifanya ya kuabudu kwenye mlima ule haikuwa mbaya, kwamba mlikuwa sahihi tu, lakini kuna wakati unakuja ambapo hamtabaki mkifanya ibada kwenye mlima huu. Mstari wa 22, ninyi mnaabudu msichofanyeje? Sisi tunaabudu. Hivi akisema namna hii inaeleweka kweli? Anaposema ninyi, si mnafahamu lugha ya uandishi? Ninyi, anaposema ninyi, maana alikuwa anamaanisha kwamba ninyi wa Samaria mnaabudu msichofanyeje? Sasa wewe weka tu kabila lako. Wewe sema tu kama mimi Mnyakyusa. Sisi Wanyakyusa tunaabudu tusichofanyeje? Maana sitaki kusema sana Wasukuma, nasema kwamba huyu bwana anawapenda sana Wasukuma sababu rafiki zake. Unaona, yaani waga nawapendea sana Wasukuma kwa sababu rafiki zangu. Sasa Yesu anasema kwamba ninyi kwa kabila lenu mnaabudu msichofanyeje? Na sio kabila tu, mpaka ile imani ulio nayo, hiyo dini ulio nayo, hilo dhehebu ulilo unaabudu usichofanyeje? Lakini anasemaje sisi? Anaposema sisi anaelekeza wapi? Anaelekeza kwake yeye na watu wake. Yaani anamaanisha Yesu na Wayahudi wenzake. Anaposema ninyi anamaanisha mwanamke Msamaria na Wasamaria wenzake. Sasa wewe weka wewe na watu wako, au wewe na dini yako, au wewe na mfumo wako, kwamba wewe na mfumo wako unaabudu usichofanyeje, ila sisi na mfumo wetu tunaabudu tunachofanyeje. Sikia sasa, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa kuwa wokovu unatoka wapi? Wokovu unatoka wapi? Jamani, mbona mnasema kwa huzuni sana? Wokovu unatoka wapi? Maneno haya yanazungumza nani? Maneno haya yanazungumza nani? Unajua hata kama mtu anasema kwamba yani huyu anakwenda kwenye ibada siku ya Sabato ya Wayahudi, huyu anaenda kwenye makambi siku ya sikukuu ya nani? Ya Wayahudi. Huyu anaenda kwenye kanisa ambalo wanamwabudu Yesu aliyeuawa na nani? Na Wayahudi. Yesu anasemaje? Wokovu unatoka wapi? Kwa Wayahudi. Hili jambo la kwanza la msingi. Kwa hiyo kama wokovu unatoka kwa Wayahudi, hatuwezi kuacha kujifunza mambo ya Wayahudi, na hatuwezi kuacha kuyafanya mambo ambayo Wayahudi wamefanyeje? Wameyafanya. Hatuwezi kuacha, kwa sababu Biblia haijaniambia kwamba tufanye mambo ya Wapogoro au mambo ya Wajita, kwa sababu kwa mambo ya Wajita au ya Wakurya au ya Wasukuma hakuna wokovu huko. Wokovu huko wapi?
Na kama wokovu unatoka kwa Wayahudi, ni lazima tudili. Na kwa kweli Wayahudi hawa haya mambo hawakuyaleta wao. Ni huyo Mungu aliyetuumba sisi ndiye aliyewapa kwanza Wayahudi, na kupitia kwa Wayahudi sisi wote tupate baraka kutoka wapi? Tutakuja kusoma hapa mbele. Kwa hiyo nikutie moyo tu kwamba unajua tunapozungumza wakati mwingine kuhusu habari za sikukuu za vibanda, tunazungumza kuhusu habari ya Sabato, tunazungumza kuhusu mtu mwingine anabeza sema kwamba haya mambo yalikuwa ya Wayahudi ya zamani. Jambo la msingi ni hili. Yesu anasema kwamba mstari wa 23, lakini saa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao ili wafanyeje? Wamwabudu. Mungu anatafuta watu waabuduo halisi ili wakamwabudu katika mfumo wa Kiyahudi. Kwa sababu katika Matendo sura ya 4 mstari wa 12, katika Matendo sura ya 4 mstari wa 12, mtu mmoja asome pale haraka. 12.
Mungu anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwayo.
Mitume wakasemaje? Hakuna wokovu katika mwingine awaye, maana hakuna jina jingine chini ya nini ambalo wanadamu wote tumepewa litufai kufanyeje? Kwa wokovu. Hakuna. Hakuna wokovu katika mtu mwingine awaye. Yaani wewe hata kama una dini yako yoyote ile, wokovu wote umeelekezwa kwa huyu. Na hii ndio ambayo Mtume Paulo anaisema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Soma pale. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Anasemaje pale? Sura ya 2 mstari wa 5.
Mungu ni mmoja. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Asante sana. Nasikia wapendwa, kwa sababu Mungu ni namna gani? Na kama Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni namna gani? Ni mmoja. Nani huyo?
Ni mwanadamu Kristo Yesu.
Myahudi sio Myahudi? Yaani hawa Wayahudi hawabaki tu kuwa na sikukuu yao ya vibanda, wala na sabato yao, wala na mpango wao wa wokovu, wala na chochote. Unajua hata unaposoma katika Waefeso sura ya 2, Waefeso sura ile ya sura ya 2 mstari wa 20.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Ndiyo.
Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kanisa la Mungu wa kweli, kanisa la Mungu aliye hai limejengwa juu ya misingi gani? Ya mitume na manabii. Kanisa la kweli la Mungu, kanisa la kweli la Mungu limejengwa kwenye msingi gani? Wa mitume na nani? Alafu Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la wapi? Wala sio kwa namna yoyote ile. Kanisa la kweli. Na anasema Mtume Paulo kwamba hakuna wokovu katika mtu mwingine yoyote duniani. Yaani wote wanaotajwa leo, wote wanaotajwa leo hakuna wokovu kwao. Yaani wote wanaotajwa ambao wanadamu wameweka matumaini kwao hakuna wokovu. Yaani kama sio Yesu, yaani kama sio nani? Kama sio Yesu, wewe una mamake na Yesu. Wewe una babake na Yesu. Wewe una mjomba wake na Yesu. Wewe una shangazi yake na Yesu. Wala sio kwa mama yake na Yesu. Kuna watu wameelekezwa kwa mama yake na Yesu. Wasema bwana, kwa kweli mtoto wake msimwangalie sana, muangalie ni mama. Kile kinachofanyika ni mama, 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 mama. Tuhurumie sisi wakosefu. Mama, mama. Wanalia na mama tangu asubuhi mpaka jioni. Yaani niwaambie hivi, wewe usihangaike na mama, wala usihangaike na baba, wala usihangaike na kaka. Hakuna wokovu katika mtu mwingine nani? Yeyote. Na Yesu anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachofanyeje? Unajua, ukishakuwa na uhakika wa jambo unalifanya pia kwa uhakika. Yaani ukiona mtu anafanya jambo kwa mashaka mashaka, hana uhakika nalo, kwa sababu ana hofu kwamba hivi inaweza isiwe hivi, Na kama isipokuwa hivi itakuwaje? Hivi kama ikiwa sio hivi inakuweje? Kwamba labda yani ikifahamika kwamba nimekosea, si nitachekwa sana? Sasa kama ukiona mtu anakuja kwenye ibada kwa mashaka mashaka, Sabato anaitunza kwa mashaka mashaka, kwenye ibada anakuja kwa mashaka mashaka. Akisikia siku nini siku ya vibanda, yani michango ni mpaka mweke na roho ya unabii, na mpaka mweke na mafungu kidogo, alafu mpaka mweke kidogo na utisho kidogo. Yaani huyu mtu hana uhakika. Yaani amejazwa na nini? Mtunzi wa wimbo namba 51 anasema ninapojitoa, nijitoapo nina raha. Nijitoapo nina raha. Na anasema kwamba na kwa imani namuona nani? Ananiletea nini? Malaika wananilinda niokoke. Yaani kama una uhakika na unachokifanya hautafanya kwa hofu. Na nataka niwatangazie tu mchana wa leo kwamba hatupaswi kuwa na hofu, kwa sababu tumewekwa kwenye misingi iliyo imara. Mtume Paulo anapoandika barua kwenda kwa kanisa la Waefeso anasema, wapendwa, mmejengwa kwenye misingi ya msingi wa mitume na nani? Unajua, niwaambie tu kwamba Biblia hii, hawa hapa ndio mitume na manabii. Kitabu cha Agano la Kale kuanzia Mwanzo mpaka Malaki ni manabii. Kuanzia Mwanzo mpaka Malaki ni nani hawa? Kuna manabii wadogo, kuna manabii wakubwa. Mwanzo mpaka Malaki. Unapokuja Mathayo mpaka Ufunuo ni nani hawa? Mitume. Sasa kanisa la Mungu limejengwa kwenye maandiko. Yaani hii hapa, hii ndio msingi wa kanisa la Mungu. Sasa wewe una hofu gani? Wewe una wasiwasi gani? Maana sisi humu hatuongozwi na kitu chochote, tunaongozwa na maandiko matakatifu tu. Wale wana matengenezo walikuwa na kauli wanasema kwamba ni maandiko na maandiko pekee. Ni maandiko na maandiko pekee, hatuna habari nyingine yoyote. Wakawa wanaita sola scriptura. Ni maandiko tu na maandiko pekee. Kanisa hili msingi wake ni maandiko tu. Na hiyo ndio Mtume Paulo anasema kwamba nyinyi wapendwa, mmejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, na manabii wote Wayahudi. Unaweza ukawatoa watu wachache sana ambao walishiriki kwenye kuandika maandiko matakatifu ambao sio Wayahudi, kama Nebukadneza ambaye ameandika sehemu ndogo tu ya kitabu cha Daniel sura ya 4. Imeandikwa na mtu ambaye sio Myahudi, lakini waliobakia wengine Wayahudi, akina Amosi, kina Hosea, so kina Yeremia, so kina nani. Sasa wewe kama unawakataa Wayahudi, maana umemkataa mpaka na nani? Mpaka na Yesu umemkataa, kwa sababu hata Yesu naye pia amezaliwa wapi? Na hata Pilato anapoandika ukisoma kwenye kitabu cha Yohana kule sura ya 19 anasema huyu Yesu Mnazareti mfalme wa nani? Wayahudi wakasema kwamba sisi sio mfalme wetu huyu. Mnataka kuleta mambo ya uhuni bwana, sisi sina mfalme kama huyu. Akasema mimi niliyoandika nimeshaandika, sifuti. Anasema niliyoandika nimefanyeje? Nimeandika, sifuti. Sasa sawa, hata kama wao walimkataa kwamba sio mfalme wao, lakini shetani ni mpuuzi sana. Yaani kupitia kwa taifa hili la Mungu aliweka mle ndani wauni wachache ili wawachanganye watu akili. Na wale wauni wachache walikuwa wanashangilia wakati Yesu anafanyeje? Huu ulikuwa ni mpango wa shetani tu. Wewe usibaki kuwachukia Wayahudi. Mtu mwingine anawachukia Wayahudi kwa sababu walimuua Yesu, kumbe ndio yeye na dhambi zake anamuua nani? Yesu hakuuawa na Wayahudi. Yesu aliuawa na dhambi zangu na dhambi. Mimi siwatazami Wayahudi kwamba walimuua Yesu, wala Biblia haisemi namna hiyo. Kwa sababu Yesu, unajua nilikuwa nasoma nani, anasema kwamba wale wahalifu wengine ilikuwa inawachukua mpaka wiki moja kufa pale msalabani. Lakini Yesu hata ya kumchukua hata nusu siku haikupita. Maana ndani ya masaa kadhaa tu akawa amefanyeje? Mpaka hata Petro akasema jamani, wakaambia Bwana ameshakufa. Akamwambia a, sio kweli. Haiwezekani mtu afe leo hii na leo hii mtu afanyeje afe? Wale walikuwa wanakaa mpaka wiki, msalabani wanakaa mpaka wiki. Wanawaacha wanateseka mpaka watakapokufa wenyewe. Lakini Yesu haikuwa hivyo. Maana dhambi zangu na dhambi zako ndizo zilizoupasua moyo wake. Moyo wake ukapasuka na akafanyeje? Na akafa. Kwa hiyo hebu acha ile zana ya kwamba, hebu acha zana kwamba Wayahudi ni watu wabaya na hivyo ukachukia mpaka matukio ambayo yamo ndani ya Biblia. Unapojifunza katika kitabu cha, tufungue Zekaria sura ya 8.
Mstari wa 20. Napo karibia karibia mwisho. Unajua kuna watu wanasema, kuna watu wananiombea wanasema kwamba huyu bwana kisha anzaga bwana malizegi bwana. Wako watu hapa. Yaani kana kwamba umepewa ahadi kule kwamba ukiwahi kurudi haraka utapewa zawadi. Na ukichelewa zawadi unaikosa. Kwa hiyo anasema kwamba inawezekana zawadi ya leo nikaikosa ile. Kwa mhubiri kama ndio huyu. Kana kwamba umeahidiwa zawadi kwamba yani ukichelewa zawadi, ukichelewa kurudi na zawadi umeikosa. Sasa kitabu cha Zekaria sura ile ya 8 mstari ule wa 20. Au umefika hapa Mr. Kaiza? Basi sawa. Unaweza ukaanza kusoma hapo.
Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi, itatokea halafu ya kwamba watakuja mataifa na wenyeji wa miji mingi.
Karibu.
Wenyeji wa mji huu watauendea mji huu wakisema, haya, twendeni zetu kwa haraka tuombe fadhili za Bwana na kumtafuta Bwana
wa majeshi.
Mimi nami nitakwenda. Naam, watu wa kabila nyingi, mataifa hodari wa Yerusalemu kumtafuta Bwana wa majeshi.
Ndio.
Na kuomba fadhili za Bwana.
Ndio.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Ndio.
Siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi.
ndio Ndio.
Naam, wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi. Kwa maana tumesikia kwamba Mungu yupo pamoja nanyi.
Asante sana. Nasikia wapendwa? Namsikia nabii anavyosema. Bwana wa majeshi anasema hivi, itatokea halafu ya kwamba watakuja mataifa na wenyeji wa miji mingi. Mataifa na wenyeji wa miji namna gani? Michache. Wewe kama kwenye mji wako wa Mwaya ukijitoa ujitoe mwenyewe. Ila mimi simo. Mimi nimo. Mimi nimo kwenye mpango huu. Anasema kwamba itatokea halafu ya kwamba watakuja mataifa na wenyeji wa miji mingi. Wenyeji wa mji huu watauendea mji huu wakisemaje? Haya, twendeni zetu kwa haraka tuombe fadhili za nani? Na kumtafuta nani? Bwana wa majeshi. Mimi nami nitakwenda. Naam, anasema kwamba watu wa kabila nyingi, Wasukuma wamo, Wapogoro wamo, Wanyakyusa wamo, Wajita wamo. Watu wa kabila namna gani? Kabila namna gani? Nyingi. Hivi anaposema nyingi kuna idadi? Hakuna idadi. Anasema kwamba watu wa kabila nyingi, watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja wapi? Kumtafuta nani? Na kuomba fadhili za Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, siku hizo watu 10. Anapotumia lugha ya watu ngapi? 10. Anamaanisha nini? Ukamilifu. Kwamba mpango wa ukombozi hautambagua mtu. Watu wa kila kabila, lugha, jamaa. Na ndio maana unasikia katika Ufunuo sura 14 malaika naye hubiri anasema kwamba akahubiri kwa kila lugha, jamaa, taifa, mcheni Mungu na kufanyeje? Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Anasema kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye nani? Yeye aliye nani? Yeye aliye nani? Naam, wataushika wakisema, tutakwenda pamoja, maana tumesikia kwamba Mungu yuko pamoja namna gani? Wewe unakataa. Eti fimbo wewe unakataa. Wewe ukataa kataa tu mwenyewe. Wewe ukisema unaushika upindo wa su nani mama yako nani, shauri zako. Ukisema unaushika upindo sio baba yako su nani, maana kuna wengine na baba yao ambao ukimtaja huyu wote wanaunguruma hapa. Sitaki kusema baba za watu, maana kuna watu na baba zao na mama zao. Lakini nikwambie tu habari, wokovu unapatikana wapi? Na anasema kwamba watakuja mataifa yote, watashika upindo wa vazi la yeye aliye nani, kwamba hatutawaacha. Maana tumesikia kwamba kwenu yuko nani? Mimi nikwambie tu kwamba Yesu anasema hivi, wokovu unatoka wapi? Wokovu unatoka wapi? Wokovu unatoka wapi? Mwambie jirani yako wokovu unatoka kwa Wayahudi. Mwambie. Wewe mwambie, yawezekana alisikia sikia kwamba sabato ile ya Wayahudi.
Akasikia kwamba sikukuu ya vibanda ile ya Wayahudi. Unajua niwaambie hivi, watu wanafanya kigugumizi. Yaani mtu anaogopa ogopa anakuwa na mashaka. Wewe usiogope mpango wa Mungu. Wayahudi ni shamba darasa ambalo kupitia kwa hilo mataifa yote wanapaswa kwenda kujifunza wapi? Pale darasani. Sasa utaogopa darasani kwamba mimi darasa hili nasimamia Mwalimu Juma, mimi Mwalimu Juma mimi simtaki na darasani mimi siendi. Sasa basi na elimu upati. Hey, na elimu ufanyeje? Upati. Anasema kwamba watakuja wenyeji wa makabila yote na mataifa yote, wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi, naam wataushika wakisema, tutakwenda pamoja na nyinyi. Na hii ndio ambayo Mtume Paulo ameandika sana kwenye kitabu cha Waefeso, ameandika sana, anasema kwamba zamani nyinyi ambao hamkuwa nini? Hamkuwa hata taifa. Katika nilikuwa nalipita lile fungu japokuwa sikulitaka kulisema hapa, lakini tu linakuja tu sasa hivi. Anasema kwamba nyinyi ambao hamkuwa taifa wala hata hamkufahamika, lakini leo imeingizwa kwenye nini? Mmeingizwa kwenye mpango huu na nyinyi pia nao mkawa nini? Mkawa taifa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kwamba hatukuwa kwenye system, lakini Mungu alitengeneza system ili na sisi watu wa mataifa, Wapogoro nao waingie, Wasukuma nao waingie, Wanyakyusa nao waingie, Wajita nao waingie, Wakurya nao, makabila yote yafanyeje? Yaingie humo. Lakini msingi wake umejengwa wapi? Kwa Wayahudi. Kwa hiyo usiogope kutembea kwenye viwango ambavyo Wayahudi wanavyotembea. Na unajua nikwambie tu kwamba napokwenda kuhitimisha, tafuta kuwa na desturi ya Wayahudi. Tafuta mila na desturi ya Wayahudi. Unajua nikwambie hivi, mila yako ya Kipogoro, mila yako ya Kipogoro. Ya unajua kila kabila lina mila zao, ndio hivyo, si mnafahamu eh? Kila kabila wana mila zao. Kuna watu wameingia kanisani humu na bado mila za makabila yao wanazo. Yaani kuna mtu ana mila za kabila lake. Kwenye kabila lake wakilia mpaka mtu akifa wakilia mpaka wanazunguka kama tairi, na yeye naye ni mshiriki, na mtu akifa naye analia kama tairi vile vile. Yaani maana yake kwamba Yesu akufa na huyu mtu atafufuka. Upagani. Kwenye misiba wana mizaa, na wewe nao kwenye msiba na mizaa unayo. Wana mambo yasiyo ya ushirikina, na wewe upo ndani ya kanisa ushirikina uachi. Kwa sababu kabila lenu ushirikina huko namba gani? Yaani unaacha kufuata mila ambayo inakubalika na Mungu, unahangaika na mila ambazo anasema sisi ambao zamani hatukuwa taifa tuache mila zile. Leo hii Yesu alikuwa na desturi yake. Ukisoma Luka 4:16, desturi yake ilikuwa ni ipi? Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema, anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Nyinyi mnakuwa kama si watu wa maandiko bwana, inakuwaje? Mbona mnaniangusha sana? Twende sasa, twende.
Anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Siku ya Sabato, desturi ya Wayahudi ni kwenda kwenye nini?
Ibada.
Siku gani? Hiyo ndio mila. Kama unataka uwe na mila, chukua mila hiyo. Wewe unaacha mila za maana hizi, unachukua mila zile za kule. Mimi hapa nimeongea chache tu, ziko nyingi. Na sitaki kusema mengi hapa. Nikisema mengi utasema kwamba huyu bwana anatufuatia fuatia sana. Sitaki kufanya hicho. Ile niseme tu kwamba mila za kule zile tuziache. Wewe kwa kabila lako, kwa utamaduni wako, kama kuna mila ambayo wewe unaifanya nyumbani, hiyo iache. Jifunze mila za wapi? Za Wayahudi. Jifunze mila za wapi? Uwe na desturi ya umu. Kama kuna sherehe ya vibanda, tutakuja kujifunza wakati mwingine, nitakuja tena na somo jingine ambalo anazungumzia desturi hii vizuri. Desturi hii ina maana gani? Ina kusudi gani? Tutakuja tuelewe vizuri zaidi. Najua wengi hawaelewi. Na ukishafahamu, ishi kulingana na desturi hiyo. Itafute mila hiyo, kwa sababu mila hiyo, na unaposoma katika ile Yohana sura ya 7 yote ile ukisoma kwa muda wako utaona Yesu alikuwa kwenye hiyo mila. Maana mama yake na ndugu zake wakamwambia, Bwana vipi leo wewe kwa sikukuu hii uendi? Akasema kwenye sikukuu hii nyinyi muende kwanza mtangulie. Wao walipoenda yeye akafanyeje? Akaenda. Yaani huo ndio utaratibu, kwamba usikose kutimiza haki yote. Kama ni utunzaji wa Sabato uwe mwaminifu. Kama ni sherehe, hata kama mwandishi amesema ya Kiyahudi, nimeeleza hapo kwamba kwa nini aseme ya Kiyahudi.
Nikaeleza kwa uwazi kabisa kwamba ni namna ambavyo Roho wa Mungu alivyowaongoza mitume kufanyeje, kuandika, na kila ujumbe ulikwenda kwa watu kulingana na tamaduni za kwao, lakini ni mpango wa ukombozi kwa watu wote. Yako masomo makubwa ya kujifunza. Napata baraka sana napojifunza usomaji wa Biblia kwa mpango. Anapozungumzia leo amezungumzia ile sherehe ya 50. Nitakuja kuieleza siku nyingine, ambayo leo kuna baadhi ya watu bila kujua wanasema mimi dini yangu bwana Pente. Pente. Nimekatisha tu hapa. Si mnafahamu kwamba nataka niende wapi? Hapa nimekatisha tu. Sasa nitakuja kueleza kwamba hiyo pente maana yake ni nini. Unaweza ukabaki tu kuabudu kwenye pente, lakini usijue kwamba pente maana yake ni nini. Biblia imejaa maelekezo yote na mafundisho yote, na Mungu ana kusudi, ni mpango na ni agenda ya shetani kuhakikisha kwamba anatumia vitu vya kwenye Biblia kuwachepusha watu. Yaani shetani anawatoa watu humu, anafanya mifereji midogo midogo, anawachepusha, anawachepusha. Na wanachukua mafungu humu, wanaweka kule kwao kule. Wanachukua mafungu humu, wanaweka kule kwao. Na kuna watu wamekamatwa na wamedanganywa. Na cha ajabu sasa, kuna mtu mwingine wa humu humu, unasikia bwana yule bwana ameenda Roman Katoliki bwana. Sasa unashangaa miaka yote alikaa humu, kumbe hakuelewa kitu. Tumekaa naye miaka 7 anaimba kwaya hapa, kumbe tena kesho na Katoliki. Kesho tena pente, anaenda pente tena huyu tena aliyekuwa humu. Yaani pamoja na kusali humu na kujifunza humu, mtu kesho akitoka unasikia kwamba sasa hivi ameenda kwa nani? Kwa Mamposa. Sasa kumbe hakuelewa kitu, tulikuwa naye lakini kumbe alikuwa hajaelewa nini? Mimi niwatie moyo. Niwatie moyo wapendwa. Biblia hii ikiandika kitu usikikatae. Na kama ukiona kinakutatiza, wakikwambia vua nguo, yaani Biblia imeandika kwamba uvue nguo, na ukasoma kwa fungu limeandikwa namna hiyo, hebu kaa chini uulize kwa jamani, hivi ilikuwaje mpaka ukasema tuvue nguo? Usianze kuvua tu. Lakini naamini kwamba hakuna kilichokosewa ambacho kimeandikwa wapi? Humu. Hakuna kilichokosewa ambacho kimeandikwa humu. Niwatie moyo tu kuishi kulingana na desturi za humu. Tufuate mila za humu. Sawa eh? Kama kuna mila unazipenda, fuata mila za humu. Kama unapenda tamthilia, zipo tamthilia humu. Kama unapenda hadithi, zipo hadithi wapi? Humu. Kama unapenda katuni, katuni pia humu zimo. Humu zimo humu. Achana na mambo ya huko. Na usiwafundishie watoto katuni za huko. Wafundishie watoto katuni za wapi? Na uzuri wa kanisa hili lina miongozo mingi, lina vitendea kazi vingi tumepewa. Vya watoto vipo, vya wakubwa vipo, vya vijana vipo. Tuvitumie hivyo kwa ajili ya wokovu wetu na kwa ajili ya wokovu wa watoto wetu. Bwana awabariki sana. Niwatakie tu muwe na sabato njema. Tutakuwa na mwendelezo tena wa mada hizi. Na natamani kila mtu afahamu vizuri zaidi kwa nini tunakwenda kwenye sikukuu za vibanda. Kwa nini tunakuja kwenye ibada Sabato? Kwa nini tunafanya hili na hili na hili na hili na hili? Tutakuja kujifunza wakati mwingine kuhusu matukio au zile sikukuu 7 za Kiyahudi. Na zina faida gani, na zilikuwa na fundisho gani, na lina kusudi gani. Wakati mwingine tutakuja kujifunza mpango huo. Bwana atubariki sana. Niwakaribishe tusimame tuimbe wimbo wetu ambao tumeanza nao, Yesu Mwokozi kwa hakika. Yesu Mwokozi kwa hakika hunipa furaha na amani, mrisi wa wokovu wake, natakaswa kwa damu yake. Habari hiyo wimbo wangu daimani sifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu daima nita sifu Yesu.
Imani namwona Bwana aniletea malaika wananilinda niokoke. Habari hiyo wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Hali na mali anaitwa katika Yesu nabarikiwa, nikimngoja kwa subira wema wake unanitosha. Habari hiyo wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu daima nitamsifu Yesu.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba mwenye huruma, asante kwa sababu umependa watoto wako wakapate kujifunza habari, mila na desturi za taifa lako teule. Umetuita sisi sote kuwa taifa moja kupitia Yesu Kristo. Na hivyo umemtumia mtumishi wako aweze kusonga moja ya taratibu, kanuni na sheria za taifa lako, lakini moja ni swala la sikukuu ya vibanda. Asante kwa kuwa Mungu tumeelewa vizuri kuhusiana na sikukuu hii ya Kiyahudi. Asante pia kwa sababu watu wengi leo wameelewa kwamba wokovu watoka kwa Wayahudi, na umekusudia Mungu kupitia Ibrahimu kumpatia taifa kubwa, na wote watakaomwamini yeye pia waweze kubarikiwa na ulimwengu mzima. Asante kwa sababu ya Yesu uliotupatia, na hivyo wote tumepata wokovu. Jina lako lipate kutukuzwa.
Amina.
Bariki mtumishi wako anapoendelea kutupatia elimu namna ya kutambua mila na desturi ya kwetu kama taifa teule, watu uliotuita kwa jina lako. Patie hekima na busara ili aseme yote kwa kulitukuza jina lako.
Amina.
Watoto wako wanapotoka, endelea kuwabariki, wakuze kiroho ili wapate kukua na kuongezeka. Tuongeze imani Mungu wetu. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.